Na kwa taarifa zaidi au ukitaka kutupata, tunapatikana
Kwa majina naitwa Mary Samson Ganga, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya msaada wa kisheria katika chapter ya Ubungo.
Kivukoni Street hapa Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi zetu nyingine Arusha na Mwanza.
Sisi tukiwa kama wadau wa sheria tupo katika mabanda ya mahakama katika hii wiki ya kuadhimisha wiki ya sheria kwa nchi yetu, ambapo kimsingi ilianza tarehe 24 mpaka tarehe 30 na kilele kitakuwa ni pale tarehe 30.
Kwa karibuni sana mjipatie huduma. Kwa maelezo zaidi au kwa elimu zaidi mnaweza kutembelea katika banda letu lililopo hapa Mnazi Mmoja na mkajipatia elimu na maswali yote yakajibiwa kulingana na yaliyotoa. Nashukuru sana na asanteni.
Katika wiki hii sisi kama wadau wa sheria na kama chama cha mawakili Tanzania tunatoa ushauri, tunatatua matatizo mbalimbali vile vile ya kisheria. Sisi kama wanasheria ama kama mawakili tukiwa pia tuna jukumu la kuisaidia tukiwa tuna jukumu la kusaidia wananchi, lakini pia ni maafisa wa mahakama. Kwa hiyo sisi tuna play part kubwa sana, tunakaa katikati ya mteja ama mwananchi, lakini pia kama maafisa wa mahakama ili kusaidia sasa mwananchi pamoja na mahakama ili kufikia haki au kutekeleza haki ya mtu husika. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi, lakini tunashirikiana na mahakama katika process nzima kwenye namna ya kutafsiri sheria na kwenye namna ya kutekeleza sheria ili kuhakikisha kwamba kila mteja ama kila mwananchi anapata haki ambayo anastahiki. Changamoto ambazo tunakutana nazo katika mfumo mzima wa utoaji haki, cha kwanza ni TEHAMA, kwa maana ya kwamba sasa hivi tunatoka katika mfumo wa zamani tunaingia katika mfumo mpya ambapo mashauri yote pamoja na kesi zote zinatakiwa ziendeshwe kwa mfumo wa kiteknolojia. Sasa kuna kuwa na changamoto ya mtandao, kwa maana kwamba mtandao unakuwa uko chini muda mwingine, kwa hiyo tunashindwa kufungua mashauri kwa muda, tunashindwa kuendeleza mashauri kwa muda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwetu sisi wote. Changamoto ya pili pia ni number of cases, yani cases zinakuwa ni nyingi sana, kiasi kwamba speed inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kunakuwa kuna shida katika speed ya kesi, kesi kuanza mpaka kesi kuisha. Hapo katikati vitu vingi vinatokea, hadi watu wengine wanapoteza maisha, wengine wanaumwa, wengine wanafanyaje, wakati bado hawajapata haki zao. Kwa hiyo kuna shida ya speed ya kesi kutokana na namba ya kesi. Lakini pia changamoto nyingine tunayoipata ni uchache, naweza nikasema uchache wa rasilimali watu pamoja na vitu. Mahakimu, majaji ni wachache kuliko namba ya cases ambazo zipo, na huenda ndio maana pia cases zinachukua muda mwingi kuisha. Lakini hata resources zingine kama stationaries, vituo na kadhalika ni vichache. Kwa hiyo hizi changamoto zote tunazipitia katika utekelezaji wetu wa majukumu yetu kila siku ya kuhakikisha haki zinawafikia wananchi. Yes. Nikiwa kama wakili, kesi nyingi ambazo tunakutana nazo, masuala mengi ambayo tunakutana nayo, kwanza ni masuala ya ardhi. Migogoro ya ardhi ni mingi sana. Tuna migogoro mingi ya ndoa, tuna migogoro mingi ya mirathi vile vile, lakini pia tuna migogoro mingi ya kazi. Hizi ndo changamoto kubwa ambazo zinawaface wananchi wengi, ndo migogoro ambayo kila siku tunakutana nayo na ndio inayoongoza katika nchi yetu. Okay, rai yangu kwa wananchi kwanza, nilikuwa na washauri wananchi wawe wana utaratibu au wawe wana culture ya kuwahusisha wanasheria mapema kabla mambo hayajaharibika sana, kwa sababu mara nyingi kesi zinafika mikononi mwetu zikiwa katika stage mbaya sana, in which kama wangeweza kutafuta ushauri mapema kabla hawajafika kwenye haya matatizo, ingekuwa ni rahisi zaidi kusolve matatizo yao. Kwa hiyo tuamke, tuwe tuna utaratibu wa kuwa consult wanasheria kabla mambo hayajaharibika. Yaani kuanzia unapoanza swala huo una ushauri uliokamilika na unajua ufuate stages gani ili kufikia kile ambacho unataka. Sio baada ya mambo kuharibika ndio unatafuta mwanasheria.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.